Good morning mtu wa nguvu, habari za asubuhi kutoka kote uliko unakofuatilia AyoTV na millardayo.com. Jumatano ya Julai 26, 2017, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya leo. Siku nyingine tena tupitie tuone magazeti ya leo ya kitaifa yameandika taarifa gani kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma, pia kurasa za ndani kwa ufupi tuone kimeandikwa kitu gani. Mimi naitwa David King. Mwananchi kurasa mbele ameandika mshtuko vyuo vikuu, TCU yazuia 19 kufanya udahili wa wanafunzi wapya kwa mwaka huu, vingine 22 vyazuiwa kuendesha kozi 75 kwa kutokidhi vigezo mbalimbali. Odinga kuwashughulikia mafisadi kama Magufuli, Mwana FA AY waendelea kupata ushindi kortini. Kauli ya JPM kuteua wapinzani ya zua mazito, lakini pia CAF Maalim yajiandaa kujibu mapigo ya Lipumba. Zulu atibua usajili wa Mkongo, diwani wa 8 Chadema jiuzulu mkoani Arusha. Wadau watoa angalizo ACACIA kudaiwa kodi ya shilingi trilioni 424. Ni kurasa za mbele kwenye magazeti ya leo, Mwananchi akiwa ameandika hivyo. Kiundani zaidi kuhusiana na taarifa ya vyuo vikuu, taarifa inasema tangazo la Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU la kuvizuia vyuo vikuu 19 kudaili wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2017-2018 limeleta mshtuko. Tume hiyo jana ilitangaza kuvizuia vituo hivyo kudaili na kufungia kozi 75 katika vyuo vingine 22. Jambo hilo limesababishwa wakuu wengi wa vyuo vikuu kulazimika kusafiri hadi kwenye ofisi za tume hiyo ili kupata usahihi wa tukio hilo. Tangazo hilo limekuja siku chache baada ya matokeo ya kidato cha sita kutangazwa yakionyesha kuongezeka kwa ufaulu. Vyuo hivyo vilitarajiwa kudaili wanafunzi moja kwa moja. Katika matokeo hayo ya kidato cha sita, wasichana 28,771 waliofanya mtihani mwaka 2016, 27,577 sawa na asilimia 97.21 walifaulu. Watahiniwa wavulana waliofaulu walikuwa ni 42,975 kati ya 46,885 sawa na asilimia 95.34 ya waliofanya mtihani huo. Idadi ya wanafunzi waliofaulu ndio iliyotegemewa kutoa maombi ama kutuma maombi ya kudailiwa katika vyuo mbalimbali nchini kwa ajili ya mwaka wa masomo wa 2017-2018. Afisa habari wa TCU Edward Makaku alisema sababu za vyuo hivyo kufungiwa udahili na baadhi ya kozi kufutwa ni kukosa vitendea kazi na wataalamu katika kufundisha elimu ya juu. Kwa taarifa zaidi unaweza kusoma kupitia gazeti hili Mwananchi kurasa za ndani. Kwenye kurasa ya pili gazeti Mwananchi limeandika uteuzi wa JPM utaua upinzani, wadau wasema. Kauli ya Rais John Magufuli kuwa ataendelea kuteua wapinzani wenye akili na kuacha vilaza imepokea kwa hisia tofauti na wapinzani wengi wakionekana kutojua unalenga kuleta siasa za aina gani. Katika maamuzi ambayo haikutarajiwa, rais alimteua Anna Mghwira wakati huo akiwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia Profesa Kitila Mkumbo aliyekuwa mshauri wa chama hicho kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Na juzi alionyesha kuwa ataendelea kuteua wapinzani aliposema wana akili, akishika na kushika nafasi tofauti. Akiwa uwanja wa Hassan Mwinyi mkoani Tabora juzi ambako alizindua miradi ya ujenzi wa barabara, Rais Magufuli alisema ataendelea kunyofoa wanasiasa wa upinzani ambao wana akili na kuachana na vilaza, neno linalotumiwa kwenye vyuo vya elimu ya juu kumaanisha kwamba mwanafunzi asiyekuwa na uwezo darasani. Nikinukuu anasema kinachofanyika sasa ni kukubali alichokikataa, alisema naibu katibu mkuu wa CUF Nasor Ahmed Mazrui, akirejea kauli ambayo rais aliwahi kutoa wakati akiwa Zanzibar kuwa katika serikali yake hatateua wapinzani. Inaonyesha wazi alowateua sio wapinzani kama ambavyo alisema hawezi kuwateua. Alivyo rais alifafanua kauli yake baada ya kuwa nafasi mbalimbali ambazo hata waweka wapinzani ni zile ambazo anaweza kumdhibiti mteule kama hizo za makatibu na wakuu wa mikoa, na si nafasi kama mbunge ambaye akishamteua hatakuwa na mamlaka naye. Mazrui alisema mpinzani wa kweli kamwe hawezi kuteuliwa na rais na akatimiza kwa ridhaa yake ilani ya CCM. Kwa taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Mwananchi. Mwana FA waendelea kupata ushindi kotini, taarifa ikisema harakati za kampuni ya Milk Tanzania Limited kujinasua na utekelezaji wa hukumu ya mahakama ya wilaya ya Ilala inawataka kulipa fidia ya shilingi bilioni 2.1 wasanii maarufu wa mziki wa kizazi kipya Hamisi Mwinjuma Mwana FA na Mbwene Yesaya AY zinazidi kugonga mwamba. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeikataa ombi la kampuni hiyo katika rufaa ambayo mahakama ya rufaa ya kupinga uamuzi wa mahakama hiyo iliyotupa ombi lake la kusimamisha utekelezaji wa hukumu hiyo. Mahakama ya wilaya Ilala katika hukumu ya mwaka jana iliamuru kampuni hiyo iwalipe fidia kiasi hicho cha fedha wasanii hao kwa makosa ya ukiukwaji wa haki miliki. Mahakama ilifikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha kuwa Miki ilitumia nyimbo za kibiashara kama miito ya simu bila makubaliano na wala ridhaa yao. Nyimbo hizo ni Usije Mjini wa Mwana FA na Dakika Moja wa AY. Kabla hiyo ilikataa rufaa Mahakama Kuu kupinga hukumu hiyo, lakini pia iliwasilisha maombi ikiomba kusimamishwa kwa utekelezaji wa hukumu hiyo hadi uamuzi wa rufaa utakapotolewa. Wasanii hao pia kupitia wakili Albert Msando waliweka pingamizi wakiomba Mahakama Kuu itupilie mbali maombi hayo wakidai ni batili kwa kuwa yamefunguliwa chini ya kifungu cha sheria kisicho sahihi. Ijumaa Mahakama Kuu katika uamuzi wake uliotolewa na Jaji Isaya Arufani iliyatupa maombi hayo na kusimamisha utekelezaji wa hukumu hiyo baada ya kukubaliana na hoja za pingamizi la Msando. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili, unaweza kuendelea kuzisoma. Wadau watoa angalizo ACACIA kudaiwa kodi ya shilingi milioni 420 bilioni trilioni 424. Taarifa ya makadirio ya kodi yaliyofanywa na mamlaka ya mapato TRA kwa kampuni ya ACACIA zisipothibitishwa zinaweza kuleta mtikisiko kwa wawekezaji wanaotarajia kuja kuwekeza nchini, wadau wamesema. Licha ya nia ya njema ya serikali kutaka taifa linufaike na rasilimali zake, wadau na wachambuzi wa uchumi, sheria na biashara za kimataifa wameonyesha hofu kwamba taarifa zaidi zinahitajika ili kutowatia hofu wawekezaji wengine wanaotamani kuja nchini. Meneja wa taasisi ya usimamizi wa rasilimali Natural Resource Governance Institute kusini na mashariki mwa Afrika, Silas Olang, akizungumzia kodi hiyo inayodaiwa ACACIA, alisema tangu sakata la uchunguzi wa sekta madini lianze, jamii haijapata taarifa kamili, hivyo kila mmoja kuwa na mtazamo wake. Makadirio yaliyotolewa na TRA bila shaka yametokana na uchunguzi wa hivyo, lakini pia ACACIA nao wanapaswa kutoa taarifa zao. Hilo likifanyika, kila mdau ataweza kufahamu kama kuna mwenye makosa ama la. Alisema hilo lisipofanyika na serikali ikiendelea kukaa kimya italeta mtikisiko na wawekezaji walioko nje. Taarifa hizi pia ni muhimu ili kuwa na mtazamo wa pamoja na kuondoa woga watakaoridhika kwamba ACACIA imekiuka mkataba na hawataogopa kuja kuwekeza nchini. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi TPSF Godfrey Simbeye alisema huenda uamuzi huo umefanywa makusudi ili kuharakisha majadiliano kati ya serikali na wawekezaji hao. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti Mwananchi, unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti Nipashe lenyewe kurasa mbele limeandika waziri anasa anga za JPM, aonywa yalowakuta Kitwanga Nape muongo, ni baada ya dili la bilioni 100 kushtukiwa kweupe. Hii ni taarifa baada ya rais jana kusema kwamba barabara inajengwa kilomita 57, lakini pesa ambazo zinatumika ni zaidi ya bilioni 100, kiasi ambacho alisema huenda kinazidi kiasi cha kawaida cha kujenga kilomita 1 kwa zaidi ya shilingi bilioni 1. China kuwabaini watukanaji Facebook, WhatsApp, Bongo. Hilo ni gazeti la Nipashe. Atumbuliwa kumtongoza fedha mjamzito. Panga vyuo vikuu latoa povu mamia TCU wafichua siri kufuta kozi kibao UDSM, UDOM, KCMC Tumaini. Taarifa iko katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Taarifa kuhusiana na waziri aliyenasa kwa JPM inasema waziri wa mawasiliano, ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amenasa katika anga za Rais John Magufuli, ndivyo unavyoweza kusema. Kwa sasa atalazimika kuwasimamia kwa karibu zaidi watu na taasisi zote zilizo chini yake ili ajiepushe na uwezekano wa kutumbuliwa. Hali hiyo imejitokeza kutokana na onyo alilolitoa Rais Magufuli kwa wizara na watendaji walio chini ya Profesa Mbarawa, ikiwemo wakala wa barabara TANROADS. Onyo hilo lilikuja baada ya Rais Magufuli kutoridhishwa na gharama za ujenzi wa barabara ya kilomita 57 kutoka Mwita kwenda Itigi hadi Makongorosi. Kipande hicho kwa mujibu wa taarifa za makadirio na gharama ya makandarasi kwa kuijenga kupitia TANROADS ilionyesha kwamba itafikia shilingi bilioni 104. Rais Magufuli alisema akizungumza na wananchi wa Itigi kabla ya kuzindua barabara ya Manyoni Itigi Chanya yenye urefu wa kilomita 83 wilayani Manyoni mkoani Singida iliyojengwa kwa fedha za serikali. Rais alieleza wasiwasi wake juu ya kinachoonekana kuwa ni mwendelezo wa dili zenye uwezekano wa kuigharimu serikali mabilioni ya shilingi kwa manufaa ya wachache. Akieleza namna asivyoridhishwa na makadirio ya ujenzi huo, Rais Magufuli alisema haitawezekana kulipa shilingi bilioni 104 kwa kilomita 57 kwa sababu itakuwa ni sawa na kutozwa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kilomita 1. Kwa sababu hiyo, Magufuli alitaka TANROADS kuhakikisha kuwa mkandarasi husika anakubaliwa kukamilisha mradi huo endapo atakubali kutengeneza barabara yenye urefu huo na kama ikishindikana alipo kiasi cha sahihi kinachoendana na umbali atakaotengeneza, lakini sio shilingi bilioni 104. Hilo ni gazeti Nipashe.
China kubaini watukanaji WhatsApp, Facebook Bongo. Taarifa inasema watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp na Facebook huenda wakaanza kubainika kirahisi katika siku za hivi karibuni kufikishwa vyombo vya dola kwa msaada wa China, imeelezwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, mhandisi Edwin Ngonyani alisema watu wanaotumia lugha za matusi kutuma picha zisizokuwa na maadili katika mitandao ya kijamii watabainika kwa urahisi kwa kutumia mfumo wa China. Ngonyani alisema China imefanikiwa kudhibiti swala hilo, kwani kitu kipya kitakapoingizwa nchini mwao kupitia mtandao kukizuia kabla hakijaleta madhara kwa jamii. Sheria ya makosa mtandao iliyopitishwa na Bunge Aprili mosi 2015, lakini ujio wa sheria hiyo haujaleta matokeo chanya kwa kuwa kumekuwa na matukio ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pia. Sheria hiyo ambayo tayari imeshaanza kutekelezwa ilipelekwa bungeni kwa hati ya dharura. Ngonyani ambaye alikuwa akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa vyombo vya habari na matumizi ya mitandao uliofanyika jijini Dar es Salaam alisema kuna idadi kubwa ya wananchi wanaotumia mitandao ya kijamii, lakini baadhi yao hutumia kwa kuwatukana watu na hata kuweka vitu visivyotakiwa kwa maadili ya Kitanzania. Kama mtu amekuwa akitumia ujumbe mbaya, tunataka tuwe na uwezo wa kumkamata na kumchukulia hatua. Au mtu amekutumia barua pepe au ametuma picha mbaya kwenye WhatsApp, wenzetu China wameweza kuwanasa kwa urahisi. Sasa sisi tunataka kujifunza hilo ili tuanze kuwabaini zaidi. Taarifa zaidi zipo kwenye gazeti hili Nipashe. Gazeti Habari Leo lenyewe ukurasa mbele limeandika kimbunga udaili vyuo vikuu, sheria kudhibiti matumizi mabaya ya simu inakuja, ushuhuda wa Kenya kuhusu watoto wa jinsia mbili, spika awavutia pumzi kafu, Yanga wiki moja kuiua Simba, JPM azindua barabara ya kilomita 700 za bilioni 860. Hilo ni gazeti Habari Leo limeandika hivyo kwenye ukurasa wa mbele. Gazeti Tanzania Daima lenyewe ukurasa mbele limeandika Tundu Lissu amvuruga JPM, awaambia apige kura heli kukosea kuoa kuliko kumchagua. Lakini pia TCU yafungia vyuo 19 nchini, NMB haidaiwi kodi Mwanza, Msuva kupaa Morocco. Lakini pia vituko vya Profesa Lipumba vyatua kwa spika, moto wa waka ACACIA, Magufuli yachochea asema tutachimba wenyewe madini, trilioni 424 wanazodaiwa na TRA za wageuza mabubu. Hilo ni gazeti Tanzania Daima ukurasa wa mbele. Uhuru wenyewe ameandika tumeumizwa ubinafsishaji, hawataka Watanzania wasikubali kila wanacholetewa na wawekezaji, JPM wa unguruma. Lakini pia kukamata viongozi wa dini wanasiasa sio kosa, asema IGP. Twiga wanane wauawa Kilimanjaro, Lowassa atikiswa nyumbani, wabunge waliotimuliwa CUF bado hakijaeleweka, Spika Ndugai aamua kuwaweka kiporo. Hilo ni gazeti Uhuru. Gazeti Majira lenyewe ukurasa mbele limeandika vyuo vikuu 19 vipigwa stop kudaili wanafunzi, vimo vya Kiu, Ayamtu, Jomo Kenyatta, St Francis na Tumaini University Mbeya Center, lakini pia kozi 75 za futwa kwenye vyuo 22. Serikali yapiga marufuku matangazo ya holela dawa za asili. Simba Lion kuvaana Simba Day. Kenyatta mkwepa Odinga mdahalo wa urais Kenya. Serikali kwa bana wanaotorosha madini nje. Wananchi wachongea viongozi kwa Magufuli kupitia mabango. Spika tafakari kafu ya Lipumba kutimua wabunge. Hilo ni gazeti Majira. Gazeti la Sani, gazeti la Udaku ukurasa mbele liko na picha kama inaonekana, picha ya Zari yuko mbele hapo. Lakini pia kwenye ukurasa wa nyuma gazeti ile lina picha ya Lina pamoja na Ruby. Hawa ni wasanii wa Bongo Flava kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili Sani. Gazeti la Risasi pia ni gazeti la Udaku, ukurasa mbele kuna picha ya Mr Nice, kuna picha ya Joketi pamoja na Alikiba kwenye ukurasa wa mbele gazeti hili. Ukurasa wa nyuma kuna picha ya Spika Bunge Job Ndugai pamoja na Profesa Lipumba na wengine kama ambavyo inaonekana kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili Risasi. Gazeti la michezo, gazeti la Champion lenyewe limeandika Msuva aga mazoezini, Yanga akwea pipa, mashabiki wa Pagawa wampigia makofi. Kwa wanaume hawa Yanga hatoki mtu. Joseph Omogi watenga Okwi ni Nzima South. Omogi Yanga hii ni kiboko. Ile ni gazeti Champion kwenye ukurasa wa mbele. Ukurasa wa nyuma limeandika West Ham yaweka rekodi kwa Chicharito. Kocha Everton ampa mtihani Rooney, lakini pia Chelsea yapigwa Morata ndani. Hilo ni gazeti la Champion kwenye taarifa zake za mbele na nyuma. Na magazeti ya kimichezo yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti ya leo kutoka AyoTV na millardayo.com. Taarifa hizi zote tayari zipo kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel ya Millard Ayo kuzipata taarifa zote hizi kila wakati zinapotufikia. Mimi David King, hii ni AyoTV, endelea kuwa nasi.